وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Anasema Sheikh Muhammad Ibn Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala, ash-shirku al-akbar, shirki kubwa. Unwani ya masali ambayo yako chini yake. Swali la 14 anasema rahimahullahu ta'ala, ma huwa a'zamu adh-dhunubi 'inda Allah? Ma huwa a'zamu adh-dhunubi 'inda Allah? Ni yapi madhambi au kubwa la madhambi mbele ya Allah ni lipi? Ni lipi kubwa la madhambi inda Allahi, mbele ya Allah tabaraka wa taala? Jim, jawab: a'zamu dhunubi, kuu la madhambi au dhambi kubwa sana mbele ya madhambi mengine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dhambi ambalo litakuwa liko juu ya dhambi hili. Dhambi hili la kumshirikisha Allah ndilo dhambi kuu kuliko madhambi yote. Kwanza ni kumshirikisha Allah, kisha huja dhambi la kuua, kisha huja dhambi la kuzini, kisha hufuata madhambi mengine kama zilivyokuja al-ayat na zilivyokuja hadithi. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hili ni ile kauli yake Allah aliyetukuka aliposema katika suratu Luqman aya ya 13, katika wasia wa Luqman al-Hakim alayhi salam kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ya bunayya, kinyume na kusema ya ibni. Hii ni tasghiri, na tasghiri huwa na malengo na madhumuni. Miongoni mwayo ni kuonesha alhanan, ule upole na huruma. Ya bunayya, ewe kijana changu kipenzi, la tushrik billah, usimshirikishe Allah, usimfanyie Allah ushirikina. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhambi kubwa sana kuliko madhambi yote. Dhulma kubwa kwa maana dhambi kubwa sana alilotendewa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye ameumba peke yake, yeye akaruzuku peke yake, yeye akatoa afya, siha, yeye ameyafanya yote na hakukuwa na ambaye amemsaidia katika jambo.
Alafu wanamwabudu asiyekuwa yeye. Hili ni dhambi kubwa sana. Hii ni aya